Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Jamvi Sports na kipindi ni Kindakindaki. Mimi ninayekuongozea kipindi hiki naitwa Kasid Fulgence, lakini ndani ya studio ninaye mchambuzi wangu, yeye ni Zakaria. Tutakwenda kuchambua michezo miwili, mchezo kati ya Young African pamoja na Lipuli, mchezo ambao utakwenda kuchezwa Jumamosi katika uwanja wa Lipuli, lakini tutazungumzia pia mchezo baina ya Simba na AS Vita.
Yeah.
Fresh, eh?
Yeah.
Yeah. Hem, tuanze kuangalia mchezo kati ya Young African pamoja na Lipuli. Unafikiri ni mchezo ambao utabeba sura gani? Ukiangalia Young African wao ndo wanaongoza, lakini nyuma yao kuna Simba ambaye anakuja kwa kasi zaidi.
Tukizungumzia mchezo wa Da Young Africa pamoja na Lipuli ambao utachezwa katika uwanja wa Samora kule Iringa. Kwa upande wa Yanga siwezi kusemea kama ni mchezo mgumu sana, japo timu za Dar es Salaam viwanja vya mikoani vinakuwa kama changamoto kwao, lakini tukiangalia historia ya mwisho, mara mwisho Yanga kucheza katika ule uwanja ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka jana, na Yanga ilibahatika kuibuka na matokeo ya 2-0.
Ndio.
Ukiangalia goli la kwanza lilifungwa mapema kabisa dakika 9, baadaye dakika kama ya 56. Kwa hiyo mchezo sio mgumu sana kwa upande wa Yanga. Ukiangalia hata marudiano ya mwaka huu, mwaka jana nafikiri ilichezwa pale uwanja wa Taifa, Yanga iliibuka na ushindi wa goli 1 licha ya kwamba mchezaji walicheza pungufu baada ya mchezaji Paul Godfrey kutolewa kwa kadi nyekundu, lakini Yanga walionekana kumudu mchezo mpaka dakika za mwisho kuibuka na goli 1. Kikubwa zaidi Yanga ni timu ambayo imekuwa ikijibalance kwa kuangalia aina ya matokeo na yahitaji uwanjani zaidi. Ukiangalia namna ambavyo kocha wake anavyokuwa anafanya zile sabu, asilimia kubwa ambapo yule kocha anaonekana kuwini zaidi michezo mingi ni namna anavyofanya zile sabu, namna anavyoanzisha wachezaji na namna anavyokuja kuwabadilisha mwishoni baada ya kuonekana amelemewa. Ukiangalia wachezaji, aina ya wachezaji Yanga ilionao. Kwa hiyo kubwa zaidi waga na wini kwenye upande wa sabu. Kwa hiyo hata kuelekea mchezo wa tarehe 16 ambayo itachezwa majira ya saa 10 katika uwanja wa Samora, kwa upande wa Yanga siwezi kusemea kama itakuwa mgumu sana kwa aina ambayo mchezo ambao itachezwa.
Mara nyingi tumekuwa tunaona hizi timu za ligi kuu, hasa hizi ambazo ni ndo tuseme zinakuja, zimekuwa zina uwezo mkubwa sana zinapocheza nyumbani.
Ndio.
Na tunaona timu kama Simba, Yanga na Azam zinapokwenda kwenye viwanja vya nje zinapata matokeo, lakini matokeo yanayopatikana ni kwa mbinde sana. Kwa mfano Yanga sawa wanakuwa wanapata ushindi, lakini ushindi wao umekuwa wanaopata dakika za jioni sana. Lakini ukimwangalia Selemani Matola ni moja kati ya makocha ambao wanazijua hizi timu kubwa vizuri.
Yeah. Uzoefu wa makocha wa mikoani ambao ni wachache sana ambao wana uwezo wa kumudu michezo ya hizi timu kubwa ambazo zinakuwa zinatokea katika jiji la Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa Matola si kocha kubeza sana, kwa sababu ana uzoefu mwingi katika swala la mipira, swala la mpira wa Tanzania. Kwa hiyo hata kuelekea mechi ya kesho kutwa ya Jumamosi si mchezo mgumu sana kwa Yanga, kwa sababu ni mtu ambaye anaijua timu ndani nje. Lakini kubwa zaidi ambacho Yanga waga au timu nyingi za mikoani zinapoivurugia timu za mikoani ni namna wanavyo time ule mchezo. Lakini kama zile timu zingekuwa na ujuzi wa kutambua uwanja wao kwamba hivi viwanja hivi ni changamoto kwa timu zinazotoka Dar es Salaam, ingekuwa inautumia vizuri. Kwa hiyo nina imani kwamba si kocha wa kubeza, kikosi chake anacho kizuri. Ukiangalia pale mbele anao wachezaji wazuri kabisa ambao wanaletaga changamoto au mtikisiko mkubwa kwa beki wa hizi timu kubwa. Alafu ukiongeza na advantage ya kusumbuliwa na viwanja vya mikoani, nategemea kabisa kwamba ni mchezo utakao kuwa mgumu, japo ndo hivyo yani sijui wanakosa wapi, lakini uwezo mzuri wa wachezaji wa kutoka timu kubwa unawapa changamoto za dakika chache baada ya mchezo kuwa umesomwa.
Okay, tunaelekea kwenye dakika za mwisho kabisa za kumaliza huu msimu kwa maana ya mwaka 2019 na ligi inaelekea ukingoni.
Ndio. Ndio.
Unafikiri kwa michezo aliyobaki nayo Yanga ana uwezo wa kutoka kifua mbele katika swala zima la kwamba yeye ndo akatoka na
Wengi wanajaribu kuwapa asilimia, lakini ukiangalia michezo ambayo Simba imebakiza, viporo ambavyo imebakiza, ikimaliza yote bado inaenda kuipita Yanga kwa asilimia kama kwa pointi kama 5 hivi. Kwa hiyo ukiangalia bado ni pointi nyingi ambazo Yanga haitakiwi kufanya mchezo katika michezo iliyobaki, lakini pia inatakiwa kujituma zaidi. Yaani kufanya kosa lazima kuna watu wanapita kwa spidi zote, lakini pia inatakiwa kuongeza spidi kama kweli wamedhamiria kubeba kombe. Kwa hiyo ni namna anavyotakiwa kubalance mechi zilizobaki, wachukue pointi zote tatu ambazo ni muhimu, lakini pia wazidi kuwaombea wenzao njaa, kwa sababu bila kuwaombea wenzao njaa wakimaliza michezo kama wao watakavyomaliza, ni dhahiri shahiri kabisa kwamba timu zingine zinaweza zika nani, hasa Simba yenye uhakika wa michezo iliyobaki inaweza ikabeba Ubingwa kwa mara nyingine tena.
Mtazamaji wangu, hayo ni maneno ya mchambuzi wangu Bwana Zakaria, lakini tujaribu kuangalia na mchezo kati ya Simba pamoja na AS Vita. Mchezo wa mwisho tumeshuhudia kwamba Simba alibugizwa idadi ya magoli 5 alipokwenda DRC Congo. Sasa hivi AS Vita wanakuja nyumbani, ni mchezo ambao unachezwa Jumamosi, nafikiri ni saa 1 mida ya jioni, si ndio? Unafikiri kwa kikosi alichonacho Simba na kwa muda huu alioupata kujiandaa, ana uwezo wa kupindua matokeo na akaqualify kwenda finali?
Ninachokitazama kwa mechi ya kesho kutwa Jumamosi ambayo itachezwa majira saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki ni mchezo mgumu, kwa sababu kila timu inaingia uwanjani ikiwa na cha kupoteza. AS Vita ikipoteza imepoteza, Simba ikipoteza imepoteza. Kwa hiyo ni timu zinazoingia uwanjani zikiwa na dhamira moja, kila mmoja anahitaji ushindi wa lazima au wa bahati mbaya au wa maksudi. Kwa hiyo ninachokitazama kwenye mechi ya Jumamosi ni mechi ngumu kubwa. Ni mechi ngumu. Ukianza kuangalia historia ya timu ya AS Vita Club pamoja na Simba Sports ni aina fulani ya timu ambazo zinazidiana kwa uwezo wa moja moja. Thamani ya kikosi cha AS Vita, thamani ya kikosi cha Simba. Lakini kwa sababu ni ndani ya mchezo, tunasemaga mchezo ni namna mlivyoshirikiana mpaka mnahitimisha dakika zile za mchezo wa uwanja. Kwa hiyo tukitazama kwa ufupi namna ambavyo Simba imebahatika kutumia uwanja wa Taifa, tukianzia kutoka kwa Mbabane Swallows, Simba iliweza kuibuka na magoli 4, ikaja ikakutana na Nkana ikaibuka na ushindi, ikaja ikakutana na Jesaula mchezo wa kwanza ikaibuka na ushindi wa goli 3, lakini Al Ahly mwishoni kabisa imeibuka na ushindi wa goli 1. Haya ni mazingira mazuri kwamba Simba imetokea kutengeneza ule uhakika wa kutumia uwanja wa nyumbani vizuri. Lakini tunapokuja kuangalia uzoefu wa timu ya AS Vita na namna ambavyo inayafahamu mazingira ya Tanzania, hapo ndo tunapokuja kuona ugumu wa mchezo ulipo. AS Vita inaifahamu au inaufahamu mchezo wa Tanzania kwa sababu ishai si mara moja kutoka timu ya taifa, hivi vilabu vidogo vidogo, namna vinavyofanya michezo ya ndani na nje kutoka Kongo, kutoka Tanzania. Lakini pia aina ya benchi la ufundi ilionao, namna inavyofahamu mchezo wa Tanzania, tukianzia kwa Florent Ibenge ambaye nahisi aliwahi kukaa Tanzania akaufahamu mchezo wa Tanzania. Lakini tukitoka hapo tukaachilia kwamba ina watu kutoka Kongo ambao wanafahamu mchezo kwa ile kamati ya ufundi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia yote kwamba ni aina ya mazingira yanayoipa Simba ugumu, lakini mpaka mazoezi ya jana ya Simba ambayo iliyofanya katika uwanja wa Veterani ilionyesha mazingira mazuri kama inaweza umudu. Lakini sasa ambacho haitakiwi kubweteka nacho ni namna ambavyo imepata hayo matokeo ya hizo timu tatu kutoka Mbabane Swallows, Nkana pamoja na Jesaula na Al Ahly. Kitu ambacho haitakiwi ni kubaki na ile imani kwamba uwanja wa nyumbani tunautumia vizuri. Inachotakiwa kubaki nacho ni kwamba timu tunaenda kukutana nayo ni timu kubwa alafu yenye dhamira ya kuja kushinda. Kwa hiyo hicho ndicho kinachotakiwa kufanyaje, kubaki nacho. Angalia uwezo wa wachezaji moja moja kutoka timu ya AS Vita, namna ilivyo na wachezaji wanaweza kumiliki mpira, wanaweza kudribble mpira kuanzia ukiangalia pia na mfumo inaotumia, ni dhahiri kabisa kwamba mazingira ya Simba yanatakiwa yawe yenye ukamilifu zaidi kuliko hali ya kawaida ambayo wanaweza kaifikiria.
Lakini tunaona timu ya Simba katika mchezo uliopita imeshindwa kukaa na mpira eneo la mbele na ilishindwa kuzuia mipira ambayo inaelekea langoni mwake.
Ndiyo.
Sasa hili ni jambo ambalo linawapa wasiwasi mashabiki na wapenzi wa mpira kuona kwamba Simba anaweza akaenda akashinda mchezo wa kesho kutwa, amini wa Jumamosi. Sasa kwa ufupi sana, unafikiri kuna nini tatizo?
Tatizo mimi niliona kwenye upande wa walinzi wa Simba. Ukiangalia mlinzi wa mwisho ambaye waga ni Pascal Wawa, namna alivyokuwa anafanya uzembe mdogo ambao ulikuwa unawapa advantage kubwa washambuliaji wa AS Vita Club ambao nahisi wana uzoefu. Ukianzia kwa Makusu, ni mtu mwenye uzoefu ambaye amecheza ligi nyingi za nje na ligi za ndani, kwa anaofahamu mpira vizuri, uwezo wa kupiga zile pass accuracy, nahisi waga ni pasi zenye uhakika ambazo zinawapa changamoto kubwa mashabiki wa Simba.
Okay, nakushukuru sana Bwana Zakaria.
Shukrani sana.
Nashukuru sana na nafikiri nitakualika tena wakati mwingine ili tuje tuzungumze sasa.
Ndio. Ndio.
Nafikiri baada ya mchezo tuone nini kimetokea, uchambuzi wako umekwenda vizuri au dua zako zimekwenda tofauti.
Haina shida. Shukrani sana kiongozi.
Nakushukuru sana. Mimi naitwa Kasid Fulgence na nilikuwa na Zakaria ambaye alikuwa ni mchambuzi wangu. Nikutakie tu wakati mwema, lakini usiache kuangalia tena kipindi chako cha Kindakindaki siku ya kesho sawa na wakati kama leo. Bye bye.